Ngoja kidogo, ni kama nimefika kwa apartment eh. Nitakupigia juu kuna venye naangalia job. Sawa. Oh, sawa.
Ah, ndugu yangu.
Poa.
Ah, nimekuona siku mingi ukitembea tembea hapa. Unatafuta kazi ama?
Unajua mimi nilitoka Ocha juzi.
Ah. Ah.
Alafu nikaambiwa kwa hii apartment uko na job.
Ah.
So nilikuwa na struggle kutafuta kibarua yoyote.
Ah.
At least yenye naweza sustain nayo.
Ai,
Kuna kibarua tu nilikuwa tu natafuta.
ndio imekusumbua hizo siku zote hapa.
Ndio imenisumbua.
Sasa na hapa kwa hii kampuni yetu si tuko na kazi?
Mko na kazi?
Tuko na kazi hapa kwa kampuni yetu.
Haki usiniambie.
Ai, umekuwa ukipita hapa kwa mlango hivi lakini hujai ingia huko kwa ofisi yetu.
Bro. Hebu shika tano. Haki, usiniambie nimekuja na kismart.
Ai, umeingia na kismart bwana.
Na watu kote haki wanatafuta job.
Ah, si wewe peke yako.
Watu wanatafuta job mpaka.
Mko wengi. I think kuna nafasi kama tatu hivi.
What?
Yeah. Serious.
Na ofisi yenu inakuwa iko sasa wewe uko kwa kazi saa hii tunaongea.
Sasa niko kazi.
Sasa uko kazi.
Sasa niko kazi mimi ni accountant huko.
Na si uende Na si unionyeshe ofisi sasa uko na HR kwa ofisi hapa.
Naweza ona nikupeleke uone HR, mbonge kidogo, alafu ukitoka si utanielezea vile atakuwa amekuambia huko ndani.
Ah, hiyo ni sawa bro. Sijui nipeleke.
Ah, twende. Ah.
So kwa hivyo kazi
Kazi iko, kazi iko.
Ni wapi ofisi?
Ofisi yetu iko hapa.
Oh. Ndio hii.
HR.
Yes.
Ndio hii ofisi.
Ofisi ndio hii.
Sasa
Unaweza ingia uongee na HR.
God have mercy upon us.
Unaingia aje sasa kwa ofisi? Sasa kwa ofisi.
Mlango iko hapa.
Oh.
Ah.
Oh. Oh. Ah. Sawa. Ya, HR.
Yeah.
Yes.
Habari ya kushinda?
Mzuri sana.
Kwa salama.
Niko salama kabisa.
Nimepatana na kijana wako hapa mwenye anafanya kazi. Akaniambia sasa hapa mko na chance. Kwa majina naitwa Kiala Molani.
Oh,
Kwa majina yale ya kuzaliwa.
Oh.
Nilikuwa natafuta kazi. Sasa akaniambia HR niende nione HR. Akaniambia uko kwa ofisi. Nikaona tu si mbaya unihudumie.
Ah, umefanya vizuri. Sasa hapa tuko na nafasi ile iko. Kazi yetu sio ngumu. Ile iko ni kazi rahisi. Lakini naweza kuwa na kitu kidogo. Kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Kama sasa nini, pesa ama?
Kitu kidogo ni pesa.
Kwanza mimi nini, si unisaidie na maji ya kukunywa. Unatoanga maji wapi ya kukunywa?
Maji ya kukunywa. Naweza kusaidia. Kwanza tufanye hivi. Nataka uregister majina yako, alafu tuendelee.
Oh, majina yangu
Na namba ya simu usiache Na ID.
na ID. Oh. Na pesa mnalipanga yani kwa mwezi ni pesa ngapi?
Pesa ni mzuri 20K. Salary ni 20K per month.
20K.
Na unaweza advance iko ya 10K.
Kwa majina umeniambia majina na
Andika hapa kwa majina, andika jina. Hapa kwa ID original.
Sawa, nimeandika ndio hiyo.
Asante.
Sasa mimi sasa sina cash.
Una cash?
Lakini naweza kutumia na simu hapa.
Ah, unaweza tuma.
Nikutumia kwa simu.
Kama umefika hapa, kwisha. Sasa wewe umefaulu, ndoto yako imetimia.
Kazi nitapata.
Kazi umepata.
Oh, sasa nienda kwa M-Pesa. Acha nikutumie kiasi. Pale. Itaenda kwa nani?
Itakuja kwa Daniel.
Daniel.
Daniel Kioko.
Ya HR.
HR.
Oh, sawa. Nimetuma, hebu angalia kama kuna message unaweza pata hapo.
Nimepata nini?
Umepata?
Asante.
Na sasa nikuulize, nitaingia lini kazi?
Kazi saa hii ni 26. Kuja ni 28. Tuko.
28.
28 usikose saa 2 kamili.
Oh, sawa, asante sana.
Asante.
Nimeshukuru kazi yako.
Karibu.
Muendelee vizuri.
Karibu.
Asante. Acha nitoke. Sasa si hiyo kijana amenisaidia.
Amekusaidia.
Asante sana.
Haya.
Haya, poa.
Kubwa. Kubwa. Yaje?
Salama kabisa.
Si umeleta mteja?
Eh.
Umemuona?
Nimemuona.
Kama vile tulikuwa tumeagana.
Eh.
Nikileta mteja napata haki yangu. Ilikuwa 1K.
Eh, ilikuwa 1K lakini
Hakuna lakini.
Huyo jamaa nimeona akiwa fukara sana.
Sio fukara.
Hana kitu.
Sasa umeanza matusi tena.
Hana kitu.
Huyo si fukara.
Hajatuma.
Hata yeye ashaniambia.
Hakuna kitu.
Ashaniambia ametuma. Unajua?
Hakuna kitu ametuma.
Utaleta?
Hakuna kitu ametuma.
Ametuma tu.
Hakuna kitu ametuma.
Hakuna.